Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa man walaha ba'd. Yaqulu alayhi salatu wassalam, inna ar-rajula idha salla ma'a al-imami hatta yansarifa husiba lahu qiyamu laylatin. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hakika mtu atakaposwali ma'a al-imami, pamoja na imamu, akaswali hata yansarifa, mpaka imamu amalize swala, husiba lahu qiyamu lailatin, Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia ajiri ya mtu ambaye kwamba aliyesimama usiku. Maashara almuslimin, hii ni fadhala kubwa na ni ihsani kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwangu mimi na wewe, ya kwamba tutakaposwali salatu tarawih pamoja na jamaa ya imamu mpaka imamu amalize swala, Allah subhanahu wa ta'ala atatuandikia ajiri ya wenye kusimama usiku. Hii ni kwa upande wa kwanza, ni kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atatuandikia ajiri ya wenye kusimama usiku kwa sababu ya kuswali tarawih. Haya, kwa upande wa pili, ndugu zangu Waislamu, ningelipenda kukumbusha hili ni miongoni mwa makosa ni makosa ambayo kwamba yanayofanyika kila Ramadhani, na hasatan au ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba tunayoyafanya wengi wetu tukiwa hatuelewi tutafanyaje ama tutafanya kwa njia gani, tutakosa ajiri kubwa baada ya kuona kwamba hivyo tunavyofanya ni sawa. Kosa lenyewe liko hapa, hasa ili kumi la mwisho. Sasa tuko kumi la pili, tutakapoanza kumi la mwisho, mtu vile wengi wetu ndio usimama usiku, wakati kumi za kwanza na la pili mara nyingi tusimama usiku. Sasa utakuta mtu likiingia kumi la tatu ataswali pamoja na imamu, imamu akifikia wakati wa witri utakuta ule mtu amefanya nini? Ameondoka. Kwa hoja gani? Kwa sababu hoja ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ij'alu akhira salatikum alwitr, ifanyeni, ijalieni swala yenu ya mwisho ni witri. Kwa hiyo anakuambia madamu nina nia kuinuka usiku, mimi nitafanya nini? Nitaacha kuswali witri sahihi ili nipate kuswali witri mwisho. Haya, mbona usiswali witri sahihi na ukainuka usiku? Atakutolea hadithi, atakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la witrani, hakuna witri mbili kwa siku. Sasa kuna hizi hadithi tatu. Kuna hii ya kwanza tuliyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusali pamoja na imamu mpaka mwisho Allah anakuandika ajira ya qiyamul layl. Kuna hii Mtume anasema kuna witri mbili, huwezi kuswali witri sahihi na baadaye. Kuna hii Mtume anasema ifanyeni swala yenu ya mwisho ni witri. Nitazishikanisha shirikanaje ustadhi hizi? Nitafanya nini ili mwisho ni swali witri na hapa nimalize na imamu mpaka mwisho, nitafanya nini? Ni kazi rahisi sana. Ulama rahimahumullah wametuwekea ni kwamba utakaposwali na imamu wako tarawehe, akamaliza swala tarawehe, akaanza akaingia katika salatul witri. Atakapoingia katika salatul witri, tunajua kwamba salatul witri raka zake ni tatu. Akiswali zile mbili za kwanza, akapiga salamu imamu, akainuka kuswali moja kwa ajili ya kuswali witri. Imamu pale atakapoinuka kuswali salatul witri ile moja, wewe swali na imamu, akipiga salamu yeye ile rakaa moja, wewe usipige salamu, itakuwa tayari ushapata kuswali na imamu mpaka mwisho. Wewe inuka utimize rakaa nyingine ya pili, kwako itakuwa ni sunna, utapiga salamu, itakuwa Allah anakuandikia ajiri kwamba umeswali na imamu mpaka umemaliza. Kisha utakapoinuka usiku utaswali ile witri ambayo kwamba uliokusudia. Ama pia unaweza, lakini hii njia ya kwanza ni bora zaidi, unaweza ukaswali witri pamoja na imamu, ukamaliza na imamu, kisha utakapoinuka usiku, tumesema hakuna witri mbili, utainuka tusifanye ibada zako zingine, lakini itakuwa umekosa ile ajiri na ile sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema na mapendekezo na mafundisho ya Mtume aliyosema kwamba jalieni swala yenu ni ya mwisho ni witri. Kwa hivyo ili tupate zote, tupate kuswali na imamu mpaka mwisho na swala yetu ya usiku iwe mwisho iwe ni witri, tuswali na imamu mpaka mwisho, lakini sisi tutimize iwe ni rakaa mbili, zisiwe ni rakaa tatu. Kisha usiku tutakapoinuka tutaswali witri kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah azitakabali somo zetu, azitakabali amali zetu tunazozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah tuwafikie ni wenye kusimamisha ibada vile anavyotaka ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil